Kuna kina kirefu sana, kwa sababu hata ile mili ya mwisho ambayo tulijitahidi kuiokoa pale ilikuwa imenasa kwa ndani kwa ndani sana. Kuna sehemu ambayo walikuwa wanachimba kina mama kipindi hicho kutoa nani udongo wa mfinyanzi, inakuwa kama inakaa kona hivi. Kwa hiyo ile miili ilienda kunasa kwa ndani. Eneo lote lilikuwa na maji ya kutosha mengi sana, kwa sababu hata kwenye shughuli za uokozi ilishindikana kuweza kuipata hiyo miili kwa wakati, mpaka tulitafuta pampu ya kuweza kuyanyonya haya maji yapungue ili tuweze kuopoa kwa urahisi miili ya marehemu wao. Chini kuna udongo wa mfinyanzi kwa sababu kipindi cha nyuma kwenye hili eneo kina mama alikuwa anachukua na udongo wa kutengenezea vyungu.
Walikuwa wanatoka mbugani, ndo wakapita hapo sasa kwenda kuogelea, ndo wakapata hilo ajali.
Tulipokea taarifa ya watu watano kuzama kwenye dimbwi la maji katika kijiji cha Bulige. Baada ya kupata taarifa hiyo tuliondoka haraka sana na vifaa vyote vya maokozi mpaka eneo la kijiji cha Bulige, na baada ya kufika eneo husika tulikuta tayari miili ya watu watano kwa maana ya watoto wanne na mama wa familia moja hapo mmoja, ikawa jumla ya miili mitano ikawa imeshaopolewa na wananchi. Naomba kutumia fursa hii kuendelea kuwasihi sana wananchi, maeneo yote ambayo yana madimbwi, ambayo yana mashimo, ambayo hayatumiki basi yaweze kufunikwa kabisa.
Siku zote kwenye changamoto kama hizi za madimbwi tunapata kwenye maeneo ambayo watoto ndio walikuwa wameingia. Kwa kwanza tutoe elimu, lakini pili tujitahidi kuchukua tahadhari za kiusalama. Tutaongea na TANROADS na TARURA kwa wakandarasi wote ambao wanafanya ujenzi wa barabara kwenye maeneo. Kwa mfano hapa ni mkandarasi kaja kachimba na tafuta moram, lakini kaacha eneo hivi limekuja kuzua maafa. Kwa hiyo hilo tutaongea nao waweze kuhakikisha maeneo yote ambayo wao wamechimba waweze kuweka uzio.